Sio juhudi zako Nyerere,
Oh, kama sio,
kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere,
kama sio, oh, na uhuru.
na uhuru tungepata.
Tathmini yangu ya sekta ya afya ni kwamba kuna namna fulani tumepiga hatua, lakini nafikiri kwamba hatujafika mahali ambapo tunatakiwa kujivuna kwa miaka 60 tuliyonayo. Kwa mfano, wakati tunaanza mwaka miaka 61, miaka 70, miaka 80 hapo huduma za afya zilikuwa zinatolewa bure. Hakukuwa na mwananchi analipia. Leo mwananchi ambaye hana pesa na hana bima kwa bahati mbaya hapati matibabu. Na huduma zetu ambazo tumeweka za ustawi wa jamii, bahati mbaya mfumo si mzuri kumsaidia mwananchi ambaye hana pesa za kulipia. Kwa hiyo leo miaka 60 tunaongelea bima ya afya kwa watu wote, na serikali ina nia ya kufanya hivyo, lakini bado haijafanya. Kwa hiyo bado tuna Watanzania ambao wanakufa kwa sababu hawana pesa. Bado tuna Watanzania ambao wanaugua mpaka wanakuwa maskini kwa sababu wamelipa pesa mpaka wakauza na kiwanja saa zingine. Kwa hivyo ningesema kwamba kuna hatua tumepiga kiasi fulani. Kwa mfano, tumeongeza vituo vya afya pamoja na zahanati pamoja na hospitali za wilaya, lakini kasi hii haikwenda sawasawa na miaka ilivyokwenda. Kwa mfano, karibu asilimia 40 ya vituo vya afya na hospitali zimejengwa toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, miaka mitano iliyopita. Nyuma hapo tulisuasua sana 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 sana. Kwa hivyo kwa tathmini yangu kwa haraka haraka ni kwamba kuna hatua tumepiga, lakini hatujapiga hatua ambayo miaka 60 tunatakiwa kujivunia. Tuna miaka mingi kuliko hatua ambayo tumepiga katika sekta ya afya. Nitakupa mfano mwingine. Mpaka leo tuna kina mama wanakufa kwa sababu ya kujifungua, kwa sababu ambazo zingeweza kuzuilika, kwa sababu ama alichelewa kufika hospitali kwa sababu hana usafiri, ama alifika vifaa vikawa havitoshi kumsaidia mama yule. Kwa hivyo bado tuna akina mama wanakufa kwa sababu wanajifungua, ambalo ni jambo ambalo linatakiwa kufanyika. Na tuna vifo vingi, nadhani karibu 15,000 kwa mwaka. Na hii ni idadi kubwa kwamba tunaposherehekea miaka 60 ni kweli tuna hatua tumepiga, lakini tuna changamoto nyingi zaidi za kiafya ambazo tulitakiwa kuwa tumeshazikabili, lakini bado hatujazikabili mpaka sasa hivi. Tumefanya kazi nzuri mpaka sasa hivi ukiangalia, lakini takwimu zinatuonyesha kwamba hatujafanya vizuri sana. Kwa mfano, kwa takwimu za mwaka 2019-20 tuna rekodi vifo 130,000 kila mwaka. Hii ni sawasawa na watu karibu 79 wanaokufa kila siku kwa kifua kikuu. Sasa utaona kwamba tumepiga hatua kupunguza kwa namna fulani ukiangalia jinsi ambavyo grafu imekwenda kwa miaka kadhaa, lakini hatujafanya vizuri sana kiasi cha kujivuna. Hiyo inakwenda pia pamoja na ukoma kwa mfano. Sasa tunajipanga upya. Tunajipanga upya kwa sababu mwaka 2018 nchi yetu pamoja na nchi zingine zilisaini makubaliano kule mjini New York ya kuhakikisha tunatokomeza kifua kikuu. Tunajipanga sasa hivi, tunaunganisha serikali pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunajumuisha shughuli tunazozifanya na kuziratibu ili tuweze kufika kwenye lengo ambalo tumeliweka.